Kwingineko, familia moja kutoka eneo bunge la Michukui, kaunti ya Bungoma inahangaika baada ya mwana wao wa miaka 5 kuumia miguu yake akicheza shuleni na baadaye miguu hiyo kuoza kwa sababu ya utepetevu wa hospitali. Hospitali hiyo imekiri kuwepo kwa utepetevu na kuahidi kusaidia familia hiyo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Lea Nelima.
Mtoto alienda shule kabla kuja half term, mtoto akatoka shule kama amevunjika mguu. Sasa wakati tulifuatilia mambo ya kuenda shule, walimu wakaruka story wakasema mpaka mama aende shule aandike aseme ushahidi wa ukweli ndio waweze kunisaidia. Lakini sasa mimi nikaona hali yenye mtoto alikuwa amevunjika mguu mara pili, nikashindwa nifanye nini, ndio nikakimbiza mtoto hospitali. Jaribu kuambia daktari mguu si mzuri, mguu iko hali mbaya. Alafu daktari akaniambia ni mimi siwezi waambia mama, uelezea daktari wenyewe wanajua kazi wanafanya. Sasa hivi niko na mtoto nyumbani, mtoto nimepeleka kwa check up, kufika huko akaongeza tu plaster ingine Lugulu. Kufika kwa nyumba naona usaha na madudu zinaanza kutoka. Sasa nikajaribu mimi mwenyewe nikatoa tu. Alafu sasa nikaanza kuenda tu kwa kliniki tu kwa matibabu, lakini mtoto mkuu saa hii imeoza ndakana wakati. Hali yake sisi hatulali, mtoto analia usiku yote, hata hatulali hata mpaka saa hii bado tu mtoto analia usiku na mchana juu uchungu yenye mtoto anasikia, sasa hana amani. Hata mi baba yake pia mi sina amani.
Akienda kulala mimi ndio nambebanga tu hivi kama mtoto, naenda namlalisha. Akitaka kunini kuota jua tena nambeba tu hivi namleta nje. Nanunuanga tu pana tu ya shilingi 10 tu peke yake anatumikia kwa wiki moja, sinako pesa. Mtoto akianza tu kulia, hata mimi mwenyewe naanza kulia, hata kama nimepika chakula naiacha tu hivyo. Juu mtoto akilia, ukimkuzako tu hivi, ukimuosha, ukimkuza hivi na anaanza kulia.